Popote pale ulipo, nashukuru sana mchango wako kuendelea kuwa ni mhudhuriaji, na kwa wale ambao ndio wameanza katika kipindi hiki, huu ni mwendelezo tu ambao unaendelea kwa kipindi kirefu sana. Popote ulipo, mkono wako wa kulia tunafungua kwa salamu ya ushindi. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Wapi tunaanzia kuyatengeneza mafanikio kama vijana? Wapi tunaanzia? Nitafungua kwa stori fupi sana ya mentor mkubwa katika biashara anayeitwa Robert Kiyosaki. Anasema hivi: kuna siku alikuwa na mtoto wa baba tajiri na walikuwa wanataka kupata pesa. Wakafikiria, wakajiuliza, hizi pesa sisi tunazipatia wapi? Mwisho wa yote, Robert Kiyosaki na mwenzake wakakubaliana, wakasema basi Robert, tumpate baba yangu. Baba yangu ana maduka, ana viwanda, ana vioski, ana sehemu za kukodisha majarida na sehemu za kukodisha movie. Hem, tuongee na baba, tunaweza tukapata kazi. Wakatoka kweli, wakaandaa kikao na baba wa mtoto tajiri kwa ajili ya kutaka kujifunza. Kufika pale wakamwambia baba, yule rafiki yake na Robert akamwambia, bwana, mimi bwana na Robert tuna jambo letu, tunataka utusikilize kidogo. Mzee akamwambia jambo gani? Wakamwambia tumefikiria tunataka pesa. Sasa tukaona hatuna namna ya kuipata pesa, ila tu lazima tu kuulize wewe, kwa sababu wewe una mipango mingi ya pesa. Mzee akawauliza, mko tayari kupata pesa? Akasema kweli tuko tayari kupata pesa. Akamwambia basi kama mko tayari kupata pesa, hili jambo kwangu mimi ni rahisi tu. Nitawapa ajira, nitawapa kazi katika moja ya store yangu na duka langu linalokodisha majarida pamoja na filamu. Robert Kiyosaki na mwenzake wakakubali. Akawaambia Jumamosi njooni mwanze kazi, mtakuwa mnaingia saa 3 kamili mpaka saa 9 jioni ili mfanye kazi. Na kazi hiyo mtakayokuwa mnaifanya mtakuwa mnapata $2.50 kila mmoja. Kazi gani? Itakuwa ni ya kupanga store, kupanga majarida. Basi wakakubali, kaondoka pale wana furaha kweli, wanachekelea. Jumamosi ilipofika wakaenda kazini. Jumamosi ya kwanza walipiga kazi pale ndani wale vijana kuanzia saa 3 ile ya kupanga vitu mpaka karibu saa 10. Wakatoka wakatoa wakapewa $2.50. Wako hoi, viuno vinauma balaa. Wakaondoka. Wiki inayofuata wakaenda tena wakakuta kazi ngumu mara mbili. Badala ya kutoka saa 10 wakatoka saa 11 jioni. Wakaenda wiki ya tatu wakakuta kazi ikawa ngumu zaidi kuliko vile walivyoikuta. Wiki ya nne baada ya kutoka wiki ya tatu wakagoma. Kule kugoma kwao wakasema hii kazi hatuwezi kufanya. Robert na mwenzake wanajadiliana, wakajadiliana pale kuhusiana na ile kazi, wakajadili wakajadili, wakasema ah, sasa tunafanyaje? Sisi tunataka hela, lakini mzee huyu hii pesa anayotupa ndogo, kazi tunayoipiga kubwa, pesa ndogo. Kwa hiyo lazima hapa mipango ifanyike, huyu mzee aongeze hela. Kwa hiyo wakaweka mgomo, wakanuna. Mzee Jumamosi anaingia ofisini na wakuta watu wako mlangoni. Alikuwa na vikao vya watu wawili watatu, akavimaliza vile vikao, akawaita, akawauliza tatizo nini? Wakasema sisi mzee, tatizo letu ni moja tu, pesa uliotuambia unatupa sawa, unatupa pesa lakini haitutoshi. Kazi unayotupigisha ni kubwa sana kuliko pesa ambayo tunaipata, na tulitegemea pengine kila wiki hiyo kazi inavyoongezeka na pesa yenyewe itafanyaje? Itaongezeka. Mzee akacheka sana, cheka sana mpaka wao wenyewe wakashangaa, mzee anacheka nini? Hapa akawaambia nilitegemea mgome kama hivi mapema sana kabla hata mjafika katika wiki ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo wanavyogomaga. Somo tunalolipata hapa, ajira ni mtego ambao wewe ukiuingia utafanana kabisa na stori hii ambayo tunaielezea akina Robert Kiyosaki. Unatarajia kwamba nitakapoingia, kadri nitakavyofanya bora nitalipwa zaidi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mkataba wa kulipwa zaidi haupo, hata kama unafanya zaidi. Sawa. Kwa hiyo kilichowasaidia sasa, baada ya ile kazi wakasema sisi hatutaendelea tena na hiyo kazi kama ndivyo tunavyolipwa. Mzee akasema hicho ndio nilichokitarajia mtakisema na mtakifanya.
Kweli. Lakini katika zile wiki walizokuwa wanaenda kufanya kazi pale, kuna mama ambaye alikuwa anasimamia ile store. Alikuwa anawapa vitabu fulani ambavyo walikuwa wale mapublisher wanaleta kwa ajili ya kuwapa watoto katika mashule. Kwa vile vitabu vilikuwa vinaingia pale vinakuwa bure. Kwa yule mama ilikuwa kila wiki vitabu vitatu vinne vinavyokuja ambavyo wenyewe vinatoka kama vya kufundishia na nini, vinakuwa na picha nzuri, vina story nzuri, wakawa wanawapa bure. Mpaka ile wiki ya tatu walikuwa wamekusanya vitabu takriban ya vitabu 50 kwenda vitabu 100. Wakatoka pale Robert na mwenzie, baada ya kikao na mzee, wakaenda kufikiria, wakaenda kubuni library, wakabuni library. Kwa hiyo pale mtaani kwao walipokuwa wanakaa kwenye zile nyumba za underground, wakatengeneza mazingira fulani ambapo watoto wana uwezo wa kuja pale kuja kulipa hela, alafu wanaangalia vitabu vile vyenye picha. Kwa hiyo vitabu viwili vinawekwa pembeni, vitatu, unalipa dola yako moja, unaangalia vitabu vyako vitatu, vikishaisha unaondoka. Huo ndo mfumo ambao waliutengeneza. Basi wakaanza kupiga hela, wakapiga hela, wakapiga hela, wakapiga hela. Watoto wadogo hao wako chini ya darasa, chini ya form 1, wana akili hizo, wakapiga hela, wakapiga siku kwa siku. Ikatokea ilikuwa baada ya masomo yao jioni saa 11 hivi 12 ndio wanakutana, wanafanya fanya hiyo kazi yao mpaka saa moja moja mbili kasoro wanaondoka. Siku moja sasa kikatokea kikanuka, kukatokea ugomvi, zikapigwa sana. Robert na mwenzie wako ndani wanapiga mahesabu yao ya hela, huko nje watu wanagombania magazine zile, wanapigana wale vijana, wakapigana kweli kweli. Basi mzee baba yake rafiki yake na Robert yule tajiri anarudi anakuta watu watoto wanapigana nje, akauliza nyinyi kwani shida nini hapa? Wakakusanyika wazazi pale wa Robert na wakwake. Ah, kumbe watoto hao wanafanya biashara, wanafanya kazi, sisi hatujui. Ile kibarua kikaota nyasi. Kwa nini nakuhadisia hii story? Wewe kama kijana unaanzia wapi kuyatengeneza mafanikio? Angalia hawa watoto ambao wako chini ya form 1, uwezo wao wa kufikiria. Waliona kabisa tunataka kufika mahali fulani, kuna sehemu pa kuanzia, wakaanzia pale. Baadaye wakabuni mfumo wa biashara yao wenyewe binafsi. Wewe unaanzia wapi kuyapata mafanikio yako? Hii ni story ambayo inatakiwa uisome kwa umakini sana na kuisikiliza, kwa sababu ina mafunzo makubwa ndani ya umri, mafunzo ya kifedha, manyanyaso ya kazi, manyanyaso ya ajira na namna jinsi unavyoweza kupata changamoto utakapoanza biashara yako au jambo lako. Kila hatua ina changamoto yake. Wewe unachagua ni changamoto gani unayotaka kuibeba zaidi ili uweze kuyapata mafanikio. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunaanza sasa kipindi chetu rasmi na tutaanzia hapo hapo. Unaanzia wapi kama kijana kutimiza malengo yako? Mimi nitakuuliza swali hapa. Nini maana ya maisha kwa upande wako? Hapo ulipo sasa hivi kwenye hichi kipindi, wewe maisha yana maana gani kwako? Jiulize mwenyewe tu, alafu jijibu kwa sauti. Kama unavyojiuliza jijibu kwa sauti. Mimi maisha yana maana hii kwangu. Jiulize mwenyewe, alafu jijibu kwa sauti. Alafu angalia hiyo maana uliyoisema ina maana gani? Yaani hiyo uliyoisema hiyo maana ina maana gani? Inaeleweka kweli ndiyo maana ya maisha au inaeleweka kwa upande wako kwamba wewe ndio maisha yako haya? Utakuja kuona tunaishi katika dunia moja, lakini tuna ulimwengu wa aina mbili tofauti. Kuna ulimwengu wa maskini na kuna ulimwengu wa tajiri. Ndiyo maana ikiwa kama unataka kuyatengeneza mafanikio kama kijana, lazima upate wito, upate sauti ikuite kutoka upande wa pili, ikuvute utoke, ndipo utakapoweza kuyatengeneza mafanikio. Ukiwa wewe peke yako, hiyo sauti haitaweza kuwa na nguvu. Ukiwa wewe peke yako, hiyo sauti haitakuwa na maana. Sasa unajiuliza, nampata wapi tajiri atakayeweza kunifundisha mifumo ya mimi kuwa tajiri? Mfano hapa, wewe unataka kuonana na Mo kwa sasa hivi hapo ulipo, wewe unaweza kuonana na Mo? Jibu, hapana. Sawa. Wewe unataka kuonana na Elon Musk tajiri, unaweza kuonana naye? Hapana. Wewe unataka kuonana na Said Salim Bakhresa sasa hivi, wewe unaweza kuonana naye? Hapana. Haya, wewe unataka kuonana let's say na Vunja Bei, unaweza kuonana naye? Hapana. Wewe unataka kuonana na nani katika mipango hiyo? Kwa mwisho wa siku unaona kabisa kwamba haitawezekana wewe kuonana naye. Maana yake ni nini? Kama kuna ulimwengu wa mafanikio upo, ulimwengu huo hauna uwezo wa kuufikia.
Kwa sababu gani? Ulimwengu huo unahitaji kushikwa mkono kwa watu ambao wako upande wa pili ili wewe uweze kuvuka kwenda. Sasa kupitia mifumo ambayo sisi tunaipata, training tunazozisoma, madarasa tunayoyapitia, tunapata nafasi ya kukaa na kukutana na watu ambao wameshatengeneza mafanikio, ambao ni bilionea, ambao ni milionea. Hawa watu wanatusaidia kukutupa mbinu ambazo wamezitumia ili kuyatengeneza mafanikio yao. Tunaelewana? Sasa ikiwa wewe hautashikwa mkono, ikiwa wewe hautapata kuisikia sauti ya kufanikiwa, maana yake huo upande wa pili wa mafanikio kwako itakuwa ni hadithi zinazosadikika, hautaweza kuingia. Sawa eh? Kwa hiyo maisha yana maana gani kwako? Ukishajua maisha yana maana gani kwako, unaweza ukajua sauti unayoisikia na iliyokuambia ni sauti ya mafanikio au sio sauti ya mafanikio. Sawa eh? Tunatoka hapo. Kuna mambo matano ambayo wewe ukiyazingatia na ukayajua vizuri yatakurahisishia
Mulike.
uweze kuifikia safari yako ya mafanikio kwa urahisi. Tujitahidi maiki zetu ziweze kuwa mute. Haya mambo matano ukiyazingatia, safari yako ya mafanikio itaweza kuwa rahisi na utajua uanzie wapi kama kijana kuyatimiza malengo yako. Hatua ya kwanza inasema hivi: each of these skills will help you to change the way you think. Moja katika hizi mbinu nitakazozisema hapa zitasaidia kubadilisha akili yako na uwezo wako unavyofikiria. Hizi mbinu zisikilize kwa makini sana, zinaitwa 5 moves of success, miondoko mitano ya kuyaelekea mafanikio. Muondoko namba 1 unasema hivi: master knowing yourself, dhibiti kujijua wewe ni nani. Ukiulizwa sasa hivi wewe ni nani, jibu nalo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sio jina lako. Wewe ni nani ambaye unaweza ukaishi katika maisha haya na kutimiza malengo yako kulingana na shughuli unazotaka kuzifanya. Wewe ni nani? Si unanielewa? Kwa hiyo wewe ni nani ni swali la kwanza kabisa wakati unataka kujua kwamba wewe kama kijana unaanzia wapi kutimiza maendeleo. Kwanza wewe ni nani? Si unanielewa? Wewe ni nani ndani utapata kujua unataka nini. Wewe unasema unataka shilingi milioni 500. Sawa. Milioni 500 unaitoa wapi? Milioni 500 unaitengenezaje? Milioni 500 unaitunzaje? Si unanielewa? Usipojijua wewe ni nani, maana yake hivyo vitu vyote unavyovitaka havina maana. Movement namba 2 inasema hivi, master reasoning. Jua kwa nini unataka hivyo vitu katika maisha yako. Unataka milioni 500, wewe unataka milioni 500 kwa nini? Movement namba 3 inasema master building and working with the right team and people. Dhibiti na jua jinsi gani ya kufanya, namna ya kujenga timu ya watu, lakini pia jua namna ya kushirikiana na watu sahihi kwa ajili ya kuyaishi mafanikio unayoyataka. Ikiwa utashirikiana na mlevi anayekunywa aina fulani ya kilevi, na wewe utakuwa ni mzuri sana katika eneo hilo la kinywaji na kunywa. Ikiwa utashirikiana na mtu makini sana katika kufanya vitu fulani vya maendeleo, na wewe utakuwa mzuri sana katika fani hiyo na utaambukizwa hayo maendeleo. Hiyo kitaalamu inaitwa successful transmutation energy, nishati ya mnunuriko inayoambukizwa kwa mtu kukaa karibu na mtu mwenye maendeleo au kukaa karibu na mtu mwenye mafanikio. Success transmutation energy. Sasa ikiwa utakaa na watu ambao akili zao zimekufa, watu ambao muda wote wanawaza timu za mpira, mapovu yanawatoka, mishipa ya shingo inataka kuchanika, bandama linataka kutoka, ni ghadhabu na kelele za nderemo zisizokuwa na msingi, hao watu watakufanya uweze kuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu uko na timu ya watu ambao hawafai kuwa nao. Kwa hiyo utapata maendeleo katika upande huo. Namba 4, master the strategies. Mbinu gani utakazozitumia za njia utakazozipita ili kuyapata maendeleo unayoyataka? Tuna njia za aina mbili. Ya kwanza inasema act slow, move fast. Chukua hatua ya utaratibu ili uende haraka. Na ya pili inasema act fast, move slow. Chukua hatua ya haraka alafu uende taratibu. Watu wengi wanawaza sana kwenye kuchukua hatua za haraka.
Na hii tunaita namna mzuri ya kuweza kutumia bandage. Matatizo yanakuja, wewe badala ya kutafuta namna mzuri ya kutatua matatizo, wewe unachukua kitu kidogo cha kufidia tatizo, alafu unaacha tatizo linaendelea kuwepo. Mfano, umeshaona kabisa hili bati limechakaa na lina matobo mengi kiasi kwamba hata kama utachukua dawa ya kuzibia na ile pamba, kama utapita kwa juu unaweza ukalionea huruma lile bati jinsi lilivyo. Namna pekee ya wewe kuweza kutoa solution hapo ni kutoa hilo bati alafu ukaweka bati lingine. Sasa wewe badala ya kutoa bati, unaenda bati linauzwa mfano 14,000, wewe unaenda kununua dawa ya kuzibia bati sealant inauzwa shilingi 10,000. Alafu unanunua pamba ya shilingi 2,000. Maana yake umetumia 12,000. Bado fundi hujampa akapanda. Kwa ukipiga gharama ya kununulia bati na gharama uliyoitumia wewe ya kuziba bati, umeziba kwa gharama kubwa zaidi kuliko kutengeneza bati, kuweka bati jipya. Si unaelewa hapo? Kwa hiyo wewe una act fast. Unaona kwamba njia ya rahisi hapa kuifanya ni kuziba bati. Kwa hiyo sinunui bati. Mwisho wa siku unaanza kuwa na changamoto za kimkakati. Bati lako linakuwa lina viraka vingi, alafu linakuja kukudhalilisha wakati ambao mvua inapiga nyingi. Huu ni mfano wa wewe mwenye changamoto za kifedha, alafu utafuti namna sahihi ya kudhibiti changamoto hizo, bali unachukua viraka unaziba, unachukua madeni unaziba. Una mkopo Songesha, una mkopo Airtel, una mkopo kwa Mangi, una mkopo kwa jirani, una mkopo kwenye kikoba, bado umejikopa hadi usingizi. Kadri siku zinavyokwenda, sehemu yako ya maisha na akili yote inakuwa imekopwa. Huna uwezo wa kuwa na fikra mpya. Kwa hiyo hii ni strategy ambayo wewe ukiitumia sana itakufanya uweze kuwa maskini. The best strategy is finding the permanent solution. Njia bora ya kufanya mipango ya maendeleo ukiwa kama kijana ni kutafuta suluhu ya muda mrefu. Unajua kabisa nikimaliza hapa nimemaliza. Namba 5, move namba 5 inasema hivi, muondoko namba 5 ili uyaelekee mafanikio unayotaka kama kijana. Unasema hivi, master the power play. Jua ni kitu gani kimoja tu unachopaswa kukifanya ili maendeleo yako yaanze kutokea kama kijana. Kitu kimoja tu. Kitu gani? Usipokijua hicho kitu, utazunguka dunia nzima mashariki na magharibi na hautapata maendeleo, na utalaumu na kuona watu wakiendelea alafu wewe ukishangaa shangaa. Hizo ni 5 moves ambazo wewe unatakiwa uzizingatie. Tunaendelea. Baada ya kujua haya mambo matano ambayo wewe unapaswa kuyazingatia, sasa nataka nikuonyeshe kitu kinachoitwa market, kitu kinachoitwa soko. Mafanikio yoyote ambayo mtu anayo katika eneo fulani yanahitaji watu. Watu maana yake ndiyo soko, market. Si unaelewa? Market. Sema market, market, soko, soko. Maana yake ni mkusanyiko wa watu. Mkusanyiko wa watu ndiyo maana ya market. Mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo wewe ili ufanikiwe kwenye maisha yako, mambo yote hayo ya miondoko ushayajua. Unahitaji watu, soko unalihitaji, utauzia wapi? Utafanyia kazi wapi? Utafanya kazi na nani? Utafanya kazi mazingira gani? Hayo mazingira, hizo sehemu, hizo kazi zinahitaji nani? Zinahitaji watu. Kwa hiyo nasema hivi, mwamba mmoja katika upande wa biashara alisema hivi, I have always believed that for a product or service to thrive, it must deliver quality. A fine product or service is its own best selling point. Anaitwa Victor Kaim. Bidhaa yoyote ambayo naamini kuwa, anasema naamini kuwa bidhaa yoyote au huduma yoyote ambayo inabaki kusalia sokoni ni ile ambayo inafikisha ubora wake. Na bidhaa bora au huduma bora ni ile ambayo ina namna nzuri ya kuiuza. Lakini akafunga kwa mstari akasema hivi, it's all need best person or best seller. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri na ukawa na huduma nzuri, lakini bado ukawa hakuna kizuri unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu hiyo bidhaa na hiyo huduma inamhitaji muuzaji na mtoa huduma mzuri. Je, wewe bila kuwa na hizi movement nilizokutajia hapo tano za kujua wewe ni nani, wewe unataka nini, wewe unashirikiana na nani, wewe unaweka mipango gani, na wewe ni kitu gani kimoja unachopaswa kukifanya ili uendelee maendeleo yako. Hivi wewe utakuwa ni mzuri katika eneo la mafanikio? Jibu linakuja, hutaweza kuwa mzuri wa mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukawa na bidhaa, ukawa na mipango mingi na huduma nyingi unazozifanya, lakini hizo huduma zote zisikupe mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujawa mtu tayari anayestahiki kuyapata mafanikio. Tunaendelea. Siri ya kupita jangwa la kukata tamaa. Kwenye maisha kuna jangwa kitaalam linaitwa disappointment valley, jangwa ambalo watu wengi huwa wanapopita linawakata. Hili jangwa lina vitu gani ndani yake? Jangwa hili lina vitu kadhaa. Moja kati ya kitu ambacho kipo katika jangwa la kukata tamaa ni kukataliwa. Wewe unaomba msaada, watu wanakukatalia. Jambo la pili ni kusalitiwa, watu wanakusaliti. Jambo la tatu ni kuachwa mwenyewe katika jangwa. Wewe unapoona unapitia hali kama hizo, ujue wewe unapita katika jangwa la kukata tamaa. Lakini jambo la nne ni kukosa watu wa kuwaamini. Unaishi katika maisha ambayo sasa hivi tukikuuliza nani unamwamini, wote waliokuamini washakupiga viraka, wote washakutumia, alafu wameenda. Lakini jambo la sita, utajua vipi kama unapita kwenye jangwa la kukata tamaa? Jangwa la kukata tamaa utajua kwa jinsi mazingira yanavyokuwa magumu ya kifedha. Kwa hiyo hapo ujue unapita jangwa la kukata nini? Tamaa. Sasa siri ya kulipita jangwa hili ni siri kubwa za aina tatu. Siri ya kwanza, stop quitting habit, stop quitting habit. Acha tabia ya kukata tamaa. Maana ya kukata tamaa ni nini? Maana ya kukata tamaa ni kuacha kufanya kitu kabla hakijaanza kukupa matokeo. Na namba mbili, stop no showing habit. Acha kuwa na tabia ya kutokupenda kuonekana. Kwa mfano, sinaona session kama hii ipo online na mtu anajua kabisa tokea jana taarifa zimetoka, lakini ana bando sasa hivi, ana Google, ana bando sasa hivi yuko kwenye TikTok, ana bando sasa hivi anasikiliza mziki kwenye simu, ana bando sasa hivi anapoteza muda kwenye peji za udaku, anaangalia udaku, udaku, umbea, umbea, lakini umbea wa maisha yake hajui. Huyu mtu kitaalam tunamuita a no showing person, ni mtu ambaye haonekani katika sehemu ambazo mafanikio yanataka. Wewe unataka kuwa muumini mzuri sana, lakini mbona katika ibada huonekani kama muumini? Unataka ibada hii uumini huo ufanyie wapi sasa? Yaani treni inataka kupita katika reli lakini haitaki kupita kwenye reli. Sasa itapita wapi? Mwisho wa siku unateseka. Kwa hiyo stop no showing habit, acha tabia ya kutokuonekana. Umeahidiana na mtu, umeahidiana kuingia katika session, umeahidiana kupewa presentation, uonane, upewe mafunzo, wewe uonekani, unajiona mjanja, kumbe hapo unachojifanya ni kujifungia katika gamba la kufeli na kujifungia katika gamba la umaskini. Unajitesa mwenyewe kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye anateseka zaidi ya wewe mwenyewe utakayeteseka. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo watu wengi inawafanya wawe maskini na inawasababisha wapite katika jangwa la kukata tamaa. Namba tatu inasema hivi, life is tough, it is tougher if you are stupid. Maisha ni magumu, yanakuwa magumu zaidi mtu akiwa mpumbavu. Na hii kauli ni kauli ambayo unatakiwa uizingatie sana. Upumbavu maana yake ni nini? Upumbavu maana yake ni mtu kuwa mpagazi. Mpagazi ni mtu anayeona ishara na namna zote za mambo yanavyoendelea, alafu hakuna hatua anayoichukua, ka relax kabisa, yuko smart ukimwona yuko relax, unaona kabisa pesa anayopata 200,000 hainitoshi, 100,000 hainitoshi. Mwisho wa mwezi unahangaika na madeni, lakini bado umeng'ang'ania pale na madeni yako, alafu umetulia tu, umebana kila kitu, umetulia safi, unasikilizia. Wewe kitaalamu unaitwa mpumbavu. Maana yake ni nani? Ni mpagazi. Kwa hiyo ukishakuwa mpagazi mzuri, mlowezi, mpagazi konki, misomisondo mwenyewe ndo huyo alopigaje pigaje, umeshaiva katika hilo eneo, ndio unakaa katika kitivo kinachoitwa kitivo cha umaskini. Sifa gani unazokuwa nazo? Sifa ya kwanza, unakuwa ni mtu ambaye ni super prolonged person, mtu anayependa prolongment ya argument, ni mtu anayependa sana mabishano. Ukishaanza kujiona tayari una umwamba wa kupenda kubishana, wewe jianze kujiangalia, unaanza kuwa na element za upagazi, element za undava undava, kwa sababu tayari kichwa chako hakina jema kinachoona, kinaona ubaya tu. Ndio maana ya mtu kupenda mabishano. Lakini sifa ya pili ya mtu kuwa mpagazi ni mtu kupenda sana mijadala ambayo haina maana, haimfanyi akaendelea. Yawezekana yasiwe mabishano, lakini kila akiraise story ana raise story ambazo hazieleweki. Tunakaa katikati ya session kama hii, unaanza kuuliza maswali hivi, nikikupa 10,000 mwanangu, alafu uko juu ya gorofa pale, wewe pale juu ya gorofa utaruka au uruki? Nikikupa milioni je? Hizo stori za kipumbavu.
ambazo mwisho zinapojadiliwa hazina action yoyote. Tuna mambo mawili, tuna novel alafu tuna actions story. Tuna story za alfu lela ulela za starehe za ujinga, alafu tuna story za vitendo. Wewe kama kijana, wapi pa kuanzia ili uyapate mafanikio? Unatakiwa uwe na story zaidi za action kama hizi. Hivi vipindi tunavyovisoma na tunavyovifundisha, saa hizi tungekuwa tuko na familia zetu, tumerelax Jumapili, tumekaa na watoto lakini tupo hapa online. Kwani tunalipwa nini kukaa hapa online? Bando tunatumia zetu wenyewe, muda tumetumia wetu wenyewe, bado mavitabu matraining hayo yanaandaliwa, ona mavitabu yanasomwa hayo, ili tu wewe ndugu yangu upate raha ya mafunzo. Sio kama vimekuja bure, ni maumivu yanayopatikana ili wewe tu uingie kwenye session hii upate raha. Sasa unafikiri ukishindwa kujua siri kama hizi na mambo kama haya ambayo tunayaongea, wewe unafikiri mafanikio utayapatia kwenye kona gani ya dunia wewe unavyofikiria? Kwa hiyo kinyume cha mafanikio ni mateso. Kinyume cha mafanikio ni umaskini. Maskini ni nani? Maskini sio aliyekosa pesa. Kuna watu wanaingiza milioni 10 kwa mwezi lakini ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu is not the best of the amount, sio kiwango cha mwisho wanachoweza kufanya kwa ubora. Ukiwa una uwezo wa kuingiza milioni 5 na ukapata fursa itakayo kuingizia milioni 1 zaidi, huo ndio umwamba. Maana yake unatumia vizuri masaa aliyokupa Mungu kuishi, ambayo kuna mtu sasa hivi kashakufa hajapewa, ambapo sasa hivi kuna mtu anapata ajali hajaingia kwenye session, ambapo sasa hivi kuna mtu anapata changamoto fulani ya kimaisha hajaweza kuhudhuria katika hii session. Wewe unapata nafasi hiyo, alafu unachukulia nini? Unachukulia poa. Jiulize, session zote ulizohudhuria mpaka sasa hivi zinafika session 50 na 60 na 70 na umepata nini ambacho umekifanyia kazi? Hatupigi story hapa. Malengo tunayojifundisha hapa ni msingi wa kisaikolojia, kuona akili zetu zinapokea vipi maendeleo na mifumo tunayopeana. Tunapeana fursa ya biashara hapa kuingiza pesa, sawa? Kwa hiyo pesa haiji tu kwa mtu mwehu mwehu, pesa inakuja kwa mtu ambaye ni mwerevu, anajitambua, sio mwenda wazimu tu pesa ishuke. No, pesa haitaki wajinga, pesa inataka wajanja, ndio inakuja pesa nyingi. Kwanza akili yako iwe smart, iwe safi, iweze kupigwa deki, iondoe uchafu, ndio akili yako inaweza ikasababisha pesa zifanye nini, ziweze kuingia. Tunatoka hapo sasa, tunasema hivi, your mind will play you trick. Akili yako kuna muda itakuchezea. Tunapokuwa tunafanya mambo ya kimsingi katika maendeleo, tunatumia akili ya kufikiria ambayo kitaalamu inaitwa rational brain, na tunapokuwa katika mambo mengine ya kawaida huwa tunatumia emotional brain, akili ya kufikiria kufanya na akili ya hisia. Akili ya hisia ni moyo, akili ya kufanya ni ubongo. Wewe ukisema ufatishe fikra zako zinavyokupeleka, zitakupeleka katika kutumia hisia za moyo wako, na ukijitusu kuingia katika mtego wa kutumia hisia zako utakufa maskini. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa, human is a comfortable creature. Mwanadamu ni kiumbe anayependa starehe, anayependa kurelax. Kwa hiyo anasema laziness and procrastination is a common habit for a human. Uvivu na kuahirisha mambo ndiyo tabia ya kawaida ambayo ndiyo tabia mama au tabia nguzo ya mwanadamu. Wanadamu wengi wana tabia hiyo. Sawa. Feeling like riding a roller coaster or pushing a wall. Kuna muda kama binadamu ukiwa unatumia sana hisia zako za kiakili na kama haujazihusisha na akili ya kufikiria ya utambuzi, ukatumia hisia za moyo, utajihisi kama unasukuma ukuta ambao hauendi. Yaani kuna muda maisha yanakugonga kiasi kwamba unaona kama mbona kama nasukuma ukuta hapa. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu umetumia moyo. Moyo unasukuma damu, sio kusukuma maarifa ya akili. Tumia akili yako, usiusikilize moyo. Moyo utakwambia lala kidogo, sogeza alarm. Kwani si umechoka leo ujisikii sikii, si ulale? Kwani kuna ubaya gani leo nisipoingia kwenye online session? Kwani kuna ubaya gani? Si ni kawaida tu. Lakini ukitumia akili, kwa nini nikose online session ambayo inaenda kunibadilisha maisha yangu na fikra zangu? Kwa nini nikose online session ambayo inaenda kunipa mpango wa kuingiza pesa? Kwa nini? Haya mambo ukiyafikiria vizuri ndio utaweza kuona kwamba akili yako inawaza nini na akili yako inaweza ikapata kitu gani. Baada ya kusema hayo, mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional Business mentor and business coach, lakini pia ni wellness consultant. Ni CEO and founder wa Afya Bora Kipato Imara inayopatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Dar es Salaam, lakini ni leader kutoka katika kampuni ya BF Suma, Brighter Life and Better Future. Kwa hiyo baada ya hapa sasa nitakuja na presentation kabambe. Tumeshaona mambo ya msingi ambayo wewe ukiyabeba yatakufanya uweze kuendelea. Nitakuja kukupa kinaga ubaga. Ni mambo gani hayo tunafanya, ni biashara gani hiyo tunaifanya ili kuweza kujitengenezea kipato kinachokuwa. Naomba Felix Chikaka kwa dakika moja uweze kushika kipindi, nami narudi na nondo mzito sana za kukufanya uweze kujua kipato hicho na kipataje. Mwenye swali litupe kwa Bwana Felix, atalinote, then tutarudi baada ya kipindi kuisha ndani ya dakika 10 zijazo.
Sawa sawa, nahisi hiyo ilikuwa ni introduction ambayo pia ilikuwa na main board imebeba ya kipindi chetu kwamba ni kama mlima tulikuwa tunapanda, tumepanda mlima, tunakaribia katikati ya mlima ili tuanze kushuka mlima sasa. Ina maana kwa mara ya kwanza ni kwamba tumeelezewa nini ambacho tunatakiwa kukifanya, ila hatujajua ni kipi ambacho tunatakiwa tukifanye sasa in focus. Ina maana tunaenda kuelezewa ni kitu gani ambacho tunakifanya sasa, kwamba tushajua sisi ni vijana tunahitaji mafanikio. Je, mafanikio haya tunayapata wapi? Ina maana maswali haya ndiyo yanaenda kujibiwa kwenye hiyo second session inayofuata muda si mrefu. Lakini kwa toka tulipoanza hadi sasa hivi, yawezekana kuna mtu tayari ameshatengeneza msingi wa swali. Ni muda wa kuuliza, unaweza ukauliza ili baadaye tuendelee na session. Mwenye swali unanyosha mkono na kuchagua, unauliza, then tutaendelea. Karibuni mwenye swali.
Narudi hewani kivingine na tunaanza sasa presentation ya biashara. Presentation maana yake ni mawasilisho ya biashara yanayoelezwa katika namna ambayo unaweza kuelewa kitu hicho ni kitu gani na kinafanywaje ili kiweze kuleta pesa. Presentation yetu inasema kama ifuatavyo. Fahamu mifumo ya biashara katika mifumo ambayo ipo duniani. Dunia ina mifumo mikubwa ya aina tatu ya biashara. Mfumo wa kwanza unaitwa traditional business. Huu ni mfumo ambao biashara za kawaida kama ambazo wengi huzifanya kwa njia ya kawaida kabisa, kusubiria wateja kuja dukani. Mfano duka la chakula, saluni, makeup, muuza maji, muuza vitafunwa na muuzaji wa bidhaa zingine ambazo zinasubiria mteja kuja dukani. Tuna mfumo wa aina ya pili ya biashara unaoitwa franchise business system. Hizi ni biashara kwa kununua biashara iliyo tayari na kuendelea kuifanya kwa mwendelezo. Mfano, kuwa wakala wa kampuni ya simu, wewe unapata wakala namba na kuendelea kufanya biashara, au unaweza nunua kwa mtu ambaye tayari ameanza, lakini inahitaji mtaji mkubwa kidogo. Maana yake huna stress ya kuanza hiyo biashara, wewe ni kuendelea tu pale ilipoishia. Lakini tuna mifumo ya aina ya tatu ambayo hii inaitwa network marketing business system au multi level marketing system. Nini maana ya huu mfumo? Hii ni biashara ya kisasa inagusa msukumo mpya wa maendeleo ya dunia, kisayansi na teknolojia. Ni aina ya biashara inayogeuka mtaji kuwa ni fikra zako na akili yako. Biashara ambayo mtaji unageuka kuwa ni fikra zako na akili yako. Lakini biashara hii ni aina ya biashara inageuka kuwa mtaji kuwa ni fikra na akili yako kwa kufuata mfumo wa kukupa umiliki wa biashara, yani business ownership system, na kuweza kutoa umiliki wa biashara kwa wengine kwa kuwashirikisha fursa na kuunda timu ya watu wenye lengo moja, kusaidiana kwa pamoja kuyafikia mafanikio na uhuru wa kifedha usio na mipaka ndani yake. Kuna tradition, kusubiria wateja dukani, kuna franchise, kununua lebo kama Pizza Hut, Shell na nini, alafu kuna MLM. Hivi kwa maelezo haya tu matatu, ni mfumo gani wewe unauona unauelewa zaidi? Namba 1, namba 2, namba 3. Umelipata jibu hapa. Nguzo zake ni zipi? Hii biashara ambayo tutaielezea hapa ya network business au biashara ya kutumia soko la watu kufanya kazi. Maana yake nini? Nguzo zake kubwa ni tatu. Ya kwanza ni mindset growth, fikra zinazokuwa. Ukitaka kuwa ni mtu ambaye anaiweza kuifanya biashara hii kwa weledi na uwerevu ili upate kipato kikubwa na mafanikio, ni lazima fikra zako ziwe zinakuwa. Somo la kwanza lililotangulia lilikuwa ni la kukuzana fikra. Na kipengele namba 2 ni skills, maarifa na ujuzi. Ili uweze kuifanya biashara hii ya multi level marketing, biashara ya kutumia soko la watu wengi kutengeneza pesa na mfumo huo kushirikisha na wengine kutengeneza pesa, inahitaji uweze kuwa na maarifa na ujuzi. Namba 3, biashara hii, mfumo huu unahitaji strategies, Unahitaji mipango thabiti. Kwa hiyo hapa ndio tunapoona. Nitakuonyesha kwa ufupi sana kwa nini nakushauri na kusisitiza uweze kujifunza mfumo huu na uweze kuanza ili upate hela. Kuna kitu kinaitwa cash flow quadrant, jinsi pesa zinavyohama katika mzunguko. Kuna hela ambayo wewe kila siku inakupita tu, lakini hiyo hela wewe haina kazi na wewe. Kwa mfano, hapo ndani kwako sasa hivi, umeiona ndoo hiyo? Umeona viatu hivi? Umeona shuka hilo? Umeona godoro hilo? Umeona kapeti hilo? Umeona taa hiyo? Umeona feni hiyo? Umeona kitanda hicho? Hivi niambie, hivyo vitu vyote hapo ndani vilikujaje? Vilidondoshwa bure kutoka kwa wenye navyo au ulitoa gharama? Ulilipia, si ndio? Lakini wewe hivyo vitu ulivyovilipia, kuna chochote ulichopata baada ya kuvilipia au ni matumizi yako tu? Sasa huu mfumo kazi yake kubwa, wewe utakapoweza kununua chochote na utakaowashirikisha wakanunua chochote katika ule mfumo, wewe unapata faida kwa vitu hivyo kuendelea kununuliwa kwa watu hao. Kwa hiyo ingekuwa hilo godoro hapo ulinunua, umelinunua katika mfumo, wewe sasa hivi ungekuwa unapata faida kwa sababu ulinunua hilo godoro katika mfumo, na wewe ambaye alikuuzia godoro hilo angekuwa anapata faida na yeye. Huo ni mwelezo mfupi sana, lakini cash flow quadrant inasemaje? Yaani pande nne za mzunguko wa pesa na mfumo katika dunia. Upande wa kwanza kuna mtu anaitwa employed person, mtu aliyeajiriwa. Na upande huo huo kuna mtu anaitwa self employment, ni mtu aliyejiajiri. Upande wa pili kuna business owner, mtu anayemiliki biashara. Na upande huu pia kuna investor, kuna mtu anaitwa mwekezaji. Yeye anatumia muda kutengeneza muda na pesa kutengeneza pesa. Hizi ni E vs B na S vs I. Yaani mtu ambaye ameajiriwa dhidi ya mtu ambaye anamiliki biashara na mtu aliyejiajiri dhidi ya mwekezaji. Ndio vita iko hapo. Kwa hiyo kuna aliyekuwa kushoto, afu kuna aliyekuwa kulia. Unaelewana? Hivi ndivyo pesa inavyozunguka katika mifuko na mifumo ya benki. Kuna wanaopata pesa haitoshi na hawana muda wa kuwa huru, ndio upande huu wa huku. Waliojiajiri na walioajiriwa wana pesa na hawana muda na hawana muda na hawana pesa. Lakini kuna ambao wana pesa na wana muda, ambao ndio business owner pamoja na investor, wanaomiliki biashara na wawekezaji. Hao wana pesa na muda wanao. Hawa watu huwa wanaishi katika eneo hilo E and S. Ni kwa nini? Kwa sababu muda wao wanaotumia kutafuta zaidi pesa unakuwa ni sawa zaidi, lakini pesa zao haziwatoshi katika matumizi. Na kama wakipata pesa zinazowatosha kwenye matumizi, basi muda wao hauwatoshi katika maisha, au muda wao hauwatoshi katika matumizi. Kwa hiyo aidha ana hela hana muda, au ana muda hana hela, au hana hela na hana muda, vyote hana. Lakini upande wa namba mbili kwenye kumiliki biashara na uwekezaji unasema hivi, hawa wanatoa nafasi za kuajiri, lakini kingine wana fedha na muda wa kuenjoy fedha zao, na wanatumia mfumo kufanya kazi kwa ajili yao. Wanatumia mfumo kufanya kazi kwa ajili yao. Network marketing business, multi-level marketing system inatusaidia kutumia mfumo sawa kufanya kazi kwa ajili yetu. Kwa mimi nikitumia system, system inafanya kazi kwa ajili yangu, mimi sifanyi kazi. Kwa mimi nafanya kazi, tunatakiwa niweje? System inanifanyia kazi mimi nitakavyokuwa. Lakini E and S is smaller than B and I. Yani upande huu wa kuajiriwa na kujiajiri una mateso zaidi kuliko upande ambao watu wanamiliki biashara na wanawekeza. Mfumo unasema hivi, mwisho wa zama za viwanda, yani industrialization age, na sasa ni zama za taarifa, yani information age. Watu wa huduma pekee watakaofanikiwa ni wale wenye maono na waliorutubisha fikra zao pekee kwa mitazamo ya kisasa ya kifedha, ya biashara na uwekezaji. There is no go getter, hakuna kwa anayechukua. There will be go giver, ipo kwa anayetoa. Kwa hiyo ikiwa wewe utatoa huduma fulani na utatoa fursa fulani, wewe utapata hela. Mafanikio yapo kwa wanaotoa pekee ndio wenye kufanikiwa. Watakaofanikiwa ni wale wenye kutatua changamoto za watu, iwe biashara, iwe afya, iwe elimu na mifumo ya kifedha na huduma. Jiulize, tokea mwaka huu umeanza, ni famasi ngapi mpya umeona zimefumuliwa? Maana yake wagonjwa ni wengi, si ndio? Tokea mwaka huu umeanza, ni vibanda vingapi vya wakala wa hela vimeongezeka?
Vingi sana. Maana yake hela pia na yenyewe ina matatizo, inatakiwa itatuliwe shida zake. Tokea mfumo mwaka huu umeanza, ni watoto wangapi wapya umeona wameanza shule? Ni wanafunzi wangapi wameenda chuo? Umeona somo hilo hapo? Lakini tokea mwaka huu umeanza, ni mifumo mingapi ya kifedha na benki ambazo unaona zinaboresha na kutangaza? Sasa wewe unajiweka vipi katika soko ili upate hela? Sasa mfumo wa MLM Multilevel Marketing kupitia kampuni yetu ya BF Suma tunapewa mfumo huo ili tuweze kuutumia kutengeneza kipato. Mfumo unasema hivi: kampuni imeanza mwaka 1994 ikiwa kama ni kikundi cha watu maalumu ambacho kilipanga kuweza kutengeneza maendeleo ya watu ambao wana chachu ya kutaka kufanikiwa, lakini hasa ni kutatua changamoto mbalimbali za kiafya. Hii kampuni yetu inatengeneza mfumo unaotatua changamoto mbalimbali za kiafya bila wewe kuwa daktari. Mifumo ambayo inatutesa sisi mtaani, ambayo inahitaji watu tu ambao wenye taarifa ili waweze kuwasaidia. Kwa mfano, wewe hapo sasa hivi ni watu wangapi ambao umekutana nao mwaka huu wenye shida za mifupa? Jibu linakuja wengi. Ni watu wangapi ambao umekutana nao katika mwaka huu wana shida ya kinga za mwili? Ni wengi. Ni watu wangapi ambao umeona wanatumia sabuni za kuogea? Wewe unatumia sabuni, unajua umetumia sabuni ngapi mwaka huu? Dawa za mswaki ni nyingi, si ndio? Sasa zote ni hela. Ni watu wangapi umewasikia mwaka huu wana changamoto za mmeng'enyo wa tumbo, wana changamoto za vidonda, changamoto za bawasiri, changamoto za gesi, kiungulia? Wengi, sio? Watu wangapi umeona hawataki kuzeeka? Ni watu wangapi umeona wanalalamika wana changamoto ya nguvu za kiume? Wengi. Ni watu wangapi umeona sikia watoto wanalalamika watoto wao hawakui vizuri? Ni wengi. Je, ni watu wangapi umeona wana changamoto za sukari, presha na wamepoteza maisha yao? Jibu linakuja ni wengi. Sasa tofauti ya mfumo huu wa biashara uko hivi. Mtengenezaji katika biashara za kawaida anapata 20%, msambazaji 10%, muuzaji jumla 10%, muuza rejareja 10%, lakini matangazo unaweka 50%. Kwa hiyo mteja anachajiwa 100%. Lakini kwenye mfumo sisi wa biashara ya network marketing kupitia kampuni yetu ya BF Suma kuna namna mbili tu, kampuni na mteja. Kampuni maana yake wewe unapoanza biashara unakuwa sehemu ya kampuni. Kwa hiyo bidhaa zote unazinunua katika gharama kama mtu ambaye anamiliki kampuni. Sawa? Then kuna mfumo sasa unaendelea. Biashara hii unaianzaje? Unaianza kwa gharama ya shilingi 150,000 kwenda juu. Utapata namba ya utambulisho. Namba ya utambulisho hiyo itakufanya uweze kununua bidhaa kwenye maduka yote ambayo yako Tanzania. Tuna maduka Kigoma, tuna maduka Mwanza, tuna maduka Arusha, tuna maduka Moshi, tuna maduka Dodoma, tuna maduka Morogoro, tuna maduka Njombe, tuna maduka Songea, tuna maduka Iringa, tuna maduka Zanzibar na sehemu zingine. Kwa hiyo wewe ukishakuwa mwanachama, haya maduka unaweza kununua product kwa bei ya 20% ya punguzo. Bila kusahau utapata sampuli kadhaa za bidhaa, lakini utatengenezewa mfumo ambao utakusaidia wewe uweze kupata ripoti yako. Kwa hiyo kampuni inatupa nafasi ya kuweza kumiliki mfumo ambao una download kwenye Play Store au Apple Store ili uweze kuona. Baada ya hapo, wewe unakuwa ni wakala halisi, wakala kamili. Kampuni inafanya nini? Kampuni inaleta bidhaa, kampuni inatengeneza bidhaa na kampuni inakupa nafasi ya wewe kuwa msambazaji. Kwa hiyo mimi mfano niko Dar es Salaam na wewe uko zako labda kanda ya Ziwa. Mimi siwezi kufika kanda ya Ziwa, lakini ninazo taarifa za kuwasaidia watu ambao wako kanda ya Ziwa kutengeneza hela, lakini pia kupona changamoto za afya. Kwa hiyo wewe unasikiliza hapa, mimi nakupa wewe fursa ya kutengeneza hela. Unaitengenezaje? Hizo taarifa ambazo watu wana changamoto za afya hapo nyumbani kwenu kanda ya Ziwa, mimi nakusaidia kuwatatulia hao watu hizo changamoto na kufundisha. Nitakapokufundisha wewe, utakapotatua hizo changamoto hapo, wewe unapata hela. Tunaelewana? Lakini wewe huyo huyo unaweza ukasaidia wengine nao wakajifunza mfumo na wao wakajua namna ya kutatua changamoto na wote mkapata nini? Mkapata hela. Mwisho wa siku maisha yetu yakaendelea. Lakini uzuri wa biashara hii haina mwisho. Utauza nguo, utauza gari, utauza simu, utauza kiatu, utauza soksi, utauza biashara yote unaijua ya kawaida, lakini zote zinakuwa zina expire date. Nguo zinapitwa na wakati, simu zinapitwa na wakati, viatu vinapitwa na wakati, magari yanapitwa na wakati, ila afya ndugu yangu haipitwi na wakati. Malaria ipo duniani kabla mimi na wewe hatujazaliwa na tutaiacha. Changamoto za nguvu za kiume ziko duniani kabla mimi na wewe hatujazaliwa na tutaziacha.
Changamoto za ngozi ziko duniani, kabla ya wewe hujazaliwa utaziacha. Changamoto za sukari na presha ziko duniani, kabla hujazaliwa utaziacha. Changamoto za wanawake kupata uvimbe, kupata shida, kushindwa kuzaa zipo duniani na utaziacha. Changamoto za mifupa, za magoti, za kiuno ziko duniani na utaziacha. Wewe unataka nini? Kwa hiyo huu ni mfumo ambao wote utatatua changamoto mpaka mwisho wa dunia. Ndio maana tofauti ya biashara hii na biashara zingine, ukipewa mfumo wa biashara hii na ukaambiwa fundishika, uweze kufanya mfumo kwa adabu, uweze kupa matokeo, tulia, fundishika. Kwa sababu hapa hatutafuti pesa ya muda mfupi, hapa tunatengeneza pipeline ya muda mrefu. Ukitoboa umetoboa, ikienda imeenda. Bwana Jerry pale uko zako huko, umejua kutatua changamoto za mifupa na magoti, ushajua hao watu wote utapiga hiyo hela hapo mpaka dunia inaisha. Rahma uko zako Qatar, uko wapi? Utatibia watu mpaka dunia itaisha. Solomon huko huko ulipo utatibia watu mpaka dunia itakapoisha. Benedict, Masudi, Fahadi, Fawadhi, Richard, Lea, Ratifa na wengine, Christopher, wote. Manake hizi changamoto utazitatua mpaka mwisho wa dunia. Si unaelewa tofauti? Hiyo ndio nini? Tofauti. Kwa hiyo huu mfumo sasa haukufanyi wewe uweze kuteseka kwa kumiliki mwenyewe. Hapana. Huu mfumo unakupa nafasi na wewe utoe fursa kwa watu wengine. Hutakiwi kuwa mchoyo. Huu mfumo wewe unaweza ukaweka tangazo la kutatua changamoto hizo, wakaja watu 500. Watu 500 watakuua, watakutokea puani. Inabidi utengeneze mfumo wa kuweza kusaidiana na watu wengine ili nao wapate hela na wewe utapata bonus kupitia mfumo huo. Kwa hiyo unapoanza, unaanza kwa 5% ya kulipwa ambayo ni star 2.20 kwa gharama hiyo ya 150,000 kwenda juu. Lakini unaweza ukaanza kwa star 3.300 kwa mtaji pengine wa 700,000, ukaanza kwa star 4 kwa pointi 1000 kwa mtaji pengine wa milioni 2, ukaanza kwa star 5 ambapo utalipwa 17% kwa pointi 5,000 kwa mtaji wa milioni 8 na milioni 6, na star 6 utalipwa 22% kwa pointi 8,000 kwa mtaji wa milioni 15, na star 7 utalipwa 28% kwa mtaji wa milioni 28. Tunaelewana? Kuna watu wanaanza hii biashara wamefunga maduka kama mimi. Mimi nimefunga duka la simu na kompyuta Kariakoo. Nimeanza biashara hii. Sio, unanielewa? Nimefunga duka. Na kuna wengine wengi. Kwa nini? Kwa sababu huu mfumo ukiuangalia sio mfumo wa shortcut. Ni mfumo ambao ukiuingia ukifanya unaenda, sio shortcut. Si unaelewa? Shortcut maana yake unatafuta bandage, unafanya vitu vya kukupa hela ya kula. Hela ya kula ipo tu chooni, choo utakijaza, lakini kuna maisha baada ya kwenda chooni. Sasa hayo maisha baada ya kwenda chooni ndio tunayajenga hapa. Kuna watoto ndugu yangu, kuna wajukuu ndugu yangu, kuna ukoo, kuna maisha, kuna familia. Wewe lazima uwe na mfumo ambao una uwezo ukafanya kazi bila wewe kuwepo. Na uzuri wa biashara hii unapewa nafasi ya kuandika jina lako la mrithi, na unaweza ukawaanzisha watu katika familia yako kwa urahisi sana, wakaanza kufanya. Mtoto ambaye hajazaliwa anaweza kuanza biashara, mtoto aliyezaliwa anaweza kuanza biashara, mke anaweza kuanza biashara, mume anaweza kuanza biashara, wewe unaweza kuanza biashara. Lakini hiyo biashara yako unaifanya sasa hivi, na yenyewe unaweza ukaisajili katika hii biashara na yenyewe ikaanza biashara. Si una duka lako? Unaanza biashara, unasajili lile duka lako. Lile duka linaenda, faida inayopatikana katika ile biashara na ule mfumo inaingia dukani, inakuza hilo duka na mifumo mingine zaidi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, umeweza kuona mfumo huu unaweza kukusaidia vipi na ukakuletea matokeo gani. Namalizia sasa. Biashara hii wewe ndio bosi wewe mwenyewe. Huhitaji kuwa na maarifa ya chuo au kidato cha 4, bali unatakiwa kuwa msikivu, mdadisi, unafundishika na mwenye ari ya kufanikiwa. Huko hatuhitaji PhD, tunataka njaa ya kufanikiwa. Business owner. Hapa ni mahali sahihi pa kuanzia kuelekea safari ya mafanikio ya kweli. Ukianza biashara hii wewe unapewa mfumo ambapo utakuwa wewe ndio unamiliki biashara. Na ndio sehemu sahihi ya kuanzia kuelekea mafanikio ya kweli kwa gharama ndogo. Wewe unaweza kumiliki biashara Kariakoo hapa Dar es Salaam au Mwanza hapo mjini au Iringa hapo au Mbeya. Unaweza? Una milioni 30 za kufungua biashara hapo. Lakini hapa wewe unamiliki biashara kwa 150,000 tu. Sawa. Leo nakupa fursa kuanza biashara hii ya network marketing na kampuni yetu ya BF Suma ambayo ina matokeo makubwa sana. Faida sita unazozipata kwa kuianza biashara hii. Ya kwanza, kupata faida za rejareja. Bidhaa zote unazopewa zina 20% ya punguzo. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa una product inaitwa pengine Prostate Relax, inasaidia tezi dume, inauzwa shilingi 56,000 mfano.
Unaweza ukaiuza sokoni kwa shilingi 96,000 ukapata faida ya shilingi elfu ngapi? Shilingi 30,000. Kwa hiyo kuna faida za reja reja. Lakini kampuni pia inakupa nafasi ya kupata monthly bonus, faida za mwisho wa mwezi ambazo ziko aina hizi, aina nne. Kuna personal monthly bonus, kuna faida yako wewe ya binafsi, lakini kuna team bonus ambayo hii ni leader bonus, alafu kuna sponsoring bonus, bonus ya wewe unaposponsor watu kuingiza watu wapya, lakini kuna bonus ambayo ni ya viongozi wako, leader group bonus, sawa? Na kuna bonus ambayo hii tunaita OPB ambayo ni operation bonus, ndio ile ya kwanza niloitaja. Faida nne za kila mwisho wa mwezi, hiyo pesa inaingia. Lakini faida namba tatu, kampuni inakupa nafasi ya kushinda safari. Wewe unataka kwenda nchi gani ndugu yangu? Tokea tumeanza kampuni yetu imeingia Tanzania 2012 mpaka sasa hivi kuna washindi wa safari zaidi ya 150 ambao wameshashinda safari za kwenda nje ya nchi. Lakini tuna washindi wengine ambao hiyo ni faida ya tano unaipata kwenye kampuni, kushinda magari. Kampuni inakupa nafasi ya kushinda magari. Mwaka huu peke yake kuna watu 9 ambao wameshinda magari, wanaenda kupewa magari. Kuna mtu anapewa gari la dola 25,000, kuna mtu anaenda kupewa gari la dola 12,500, milioni 40. Kuna mtu anaenda kupewa gari ya milioni 30, milioni 50 huko. Si unaelewa ndugu yangu? Sasa haya mambo yote yanapatikana kwenye hii kampuni. Mwaka huu tuna watu 9 wanaenda kupewa magari, na tokea kampuni imeingia Tanzania mpaka sasa hivi tuna magari zaidi ya 40 ambayo watu wameshashinda. Lakini mwisho, kampuni inakupa nafasi ya kwenda kushinda nyumba ambayo inaitwa Villa Fund, ambayo nyumba hii ina thamani ya milioni 560. Wewe unataka nini? Safari upelekwe, gari upewe, nyumba upewe, faida za mwisho wa mwezi upewe. Wewe unataka nini? Unaelewa? Kwa hiyo leo nakupa fursa ya biashara kuanza biashara hii na kampuni yetu ya BF Suma ambayo unaianza kwa mtaji mdogo tu wa kuanzia 150,000. Uweze kuwa ni mdhabibu wa kidunia, yani foreign business exchange trade. Utaweza kufanya biashara hii nchi zaidi ya 5 Afrika na nchi zaidi ya 30 duniani kote zenye wakala wake na kuwekeza kwenye nchi ambazo hazina mawakala na wewe kuwa wakala mkuu kabisa. Sawa eh? Lakini pia njia sahihi ya mafanikio. Mafanikio huja kwa kuanza mambo makubwa mawili: kukaa na watu wenye lengo moja la kufanikiwa ili kupata mwelekeo mmoja wa mafanikio kwa kuanza leo sasa hivi. Namba mbili, kuanza kubadili fikra na muonekano kwa mafunzo maalumu kama haya. Sawa. Kwa nini mafanikio ni? Kwa sababu kwa nini mafanikio ni mvuto wa tabia na mienendo mema ya kifikra na mafunzo ya kibiashara kwa kuanza leo. Ondoa neno kesho ni kwa walioshindwa. Nami nakupa fursa ya kumiliki biashara yako kwa kujenga timu ya mafanikio kwa mtaji mdogo sana, lakini kwa kutumia muda wako wa ziada na maarifa. Nami nitakusimamia uweze kufikia katika malengo yako ikiwa utawekeza katika mafunzo kwa masaa 3 tu kwa siku. Sawa? Dunia ipo katika mafanikio kwa wale wenye kuyataka kwa njia sahihi ya mafanikio kutoka kwa waliofanikiwa na wanaoendelea kufanikiwa. Mentorship. Epuka procrastination, kukwamisha mambo kwa kuogopa, kwa kusema nitaanza kesho, nitafanya nikipata muda, nitafanya nikipata mteja, nitafanya nitakapokuwa najisikia vizuri, nitafanya nikiwa tayari na nguvu, nitafanya niki. Hizo tabia zitakufanya uwe maskini. Unamwona Elon Musk alipo, kuna mazingira na maamuzi aliyafanya ambapo wakati ule sasa hivi anampa matokeo. Unaona kina Jeff Bezos ambao wanamiliki Amazon, sasa hivi ni kampuni leading inayouza bidhaa ambazo hazijazalisha. Bezos hana bidhaa hata moja anayoitengeneza Amazon, anachukua bidhaa zote anaziuza kwenye mtandao. Ndio huu mfumo wetu tunaofanya. Wewe kampuni inakupa bidhaa uzizalishi wala uzisambazi, huna haja ya kuwa na mabidhaa kwenye nyumba au kwenye sehemu. Wewe unatakiwa uwe na taarifa tu zinazoeleweka. Mtu akihitaji hiyo bidhaa unafanya oda, unampa. Sawa. Kwa hiyo epuka procrastination, tabia ambayo inasababisha watu wanakuwa na uoga wa kuanza. Nitaanza baadaye, nitaanza kesho, nitaanza nikipata nini, nitafanya nikifanya nini. Huwezi kuwa mvuvi mzuri kama hujaingia kwenye bahari. Zama kwenye bahari kwanza, alafu ndo tutajua uvuvi wako utakuwaje. Faida, kwanza kwa mtaji mdogo sana. Hauwezi kumiliki biashara mjini hapa kwa gharama hii ninayokuambia 150,000, huwezi. Lakini je, uko tayari kukata kamba ya umaskini? Biashara hii wanaifanya zaidi watu ambao wako tayari kukata kamba ya umaskini, sio kwa ajili yako. Umewahi kuwaza hicho kizazi kinachokuja nyuma cha watoto wako kitakuwaje? Umewahi kufikiria siku ambazo mtoto anakwambia baba, mimi nataka kitu kile pale, wewe una uwezo, unajionaje hiyo hisia? Mama, mimi nataka uninunulie kitu fulani, huwezi kukinunua, wewe unajisikiaje?
Kwa hiyo tunaenda katika nyakati zinazokuja, tunasafiri katika matatizo katika wakati ujao kabla matatizo hayajatufikia. Mfumo huu unatupa nafasi ya kuishi katika wakati ujao. Biashara za kawaida maono yake ni hapa hapa. Huu mfumo wewe ukishauingia wenyewe unakupeleka kama vile mtu ambaye yuko kwenye automatic unaenda. Sawa? Lakini swali la tatu, je, ni kipengele gani kimekuvutia zaidi katika fursa hii ya biashara? Mimi nitakusaidia kukupa faida, biashara hii itakusaidia kukupa faida za rejareja, kujenga timu ya mafanikio, bonus kila mwezi, kushinda safari za nchi mbalimbali duniani na kushinda gari pamoja na kujengewa nyumba yenye thamani ya milioni 560. Nini kimekuvutia zaidi? Je, upo tayari kuanza biashara hii? Upo tayari? Baada ya kusema hayo, narudisha maiki kwa Felix Chikaka kuweza kupokea maswali kadhaa na kwa wale ambao wako tayari ili tuweze kupeana mfumo sasa. Lakini kampuni yetu ni BF Suma, inasambaza virutubisho vinavyotibu changamoto zote za afya ambazo hazina expire date. Mimi hapa nikishakuwa mtaalamu wa mifupa na shauri watu mifupa, nitashauri watu mifupa mpaka mwisho wa dunia. Hiyo pesa nitaipata kila siku itwapo kesho, na ndio kitu kinachoendelea na naipata hiyo pesa kila siku. Kwa hiyo Bwana Felix Chikaka, karibu, shika msukani wako, pokea maswali, then tutarudi kwa ajili ya kufanya wind up na kuweza kuwapokea wale ambao wako tayari. Asante, karibu Felix Chikaka.
Okay, asante sana coach. Nahisi sasa wenye pumzi wameshashusha baada ya kupokea kitu ambacho walitarajia kukipokea.
Yes, asante sana. Nimepokea maswali. Swali la kwanza, Rahma anasema naweza nikaanza na star 2 peke yake ama nikaenda direct kutoka star 2, 3, 4 na zaidi. Biashara hii unaweza ukaianza kutokea star 2 ambapo mtaji wake ndio 150,000, lakini unaweza ukaianza kwa star 3 ambapo mtaji wake ni zaidi ya 400,000 na ukaweza ukaianza kwa star 4 ambapo mtaji wake ni zaidi ya milioni 1. Star zina maana gani? Unapoanza biashara unatakiwa uweze kuanza na point 20 kwa ajili ya kuifanya activation ya akaunti yako iweze kuwa active. Kwa hiyo point 20 maana yake utapata bidhaa ambayo ina thamani sawa na point 20. Ili bidhaa hiyo iweze kukufanya wewe sasa uweze kuwa katika hiyo star level. Kwa mfano nitakuonyesha hapa. Nitakuonyesha. Kwa mfano kuna kitu ambacho kinaitwa product PV ambazo hizo ni pointi za kila bidhaa. Pointi hizo ndio zinazofanyisha bidhaa hizo ziweze kuwa bidhaa. Umeona hii chart hapa? Umeona hii? Kuna bidhaa, sawa eh? Kuna jina la bidhaa, alafu kuna katikati kuna kitu kimeandikwa points, kuna kitu kingine kimeandikwa jina la bidhaa yenyewe, alafu kuna bei ya jumla na kuna bei ya mteja, bei ya mwanachama na bei ya mteja. Sasa umeona hichi kitu unachokiona hapa? Hichi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba products zote ambazo zipo katika kampuni, wewe unapokuwa ni mwanachama unazipata katika asilimia 20 ya punguzo. Kwa ukishazipata product hizi katika asilimia 20 ya punguzo, wewe unaangalia pointi ngapi 20 za kuanzia. Ila kama una mtaji mkubwa unatoka star 2. Star 2 tunaanza kuanzia pointi 20 mpaka pointi 299 ambazo hizo pointi ni products. Products zote zinazotibu changamoto za sukari, pressure, nguvu za kiume, fibroid kwa kina mama, changamoto za hormone balance na mambo mengine, vidonda vya tumbo. Kila bidhaa ina pointi zake. Hizo pointi za bidhaa ndio zinaitwa PV. Kwa hiyo pointi tunazozisema hapa maana yake ni kwamba wewe unaweza ukasema mimi niko Oman, nina watu, mimi niko Dubai, mimi niko Mwanza, mimi niko Arusha, mimi niko wapi, na watu ambao wanataka kuanza biashara. Je, hawa watu wanaotaka kuanza biashara au watu wanaotaka kuwauzia virutubisho na wauziaje? Si ndio inabidi uwe na bidhaa sasa. Umeweka tangazo, kuna mtu ana shida ya nguvu za kiume, anakwambia nataka hiyo bidhaa, na wewe mtaji wa kununua bidhaa hiyo ukawa uko nayo kwa ajili ya kuuza katika kipindi hicho unayo. Sasa si bora uanze kwa hizo level ili upate hizo bidhaa uuze, upate hela. Tunaelewa? Kwa hiyo sio lazima kuanza star 2. Star 2 ni kianzio, unaweza ukaanza star 3, star 4, star, inategemea. Kikubwa ni kuwa na taarifa za kutosha za changamoto za hizo maradhi ili uweze kuipata hela nyingi. Na mfumo huu uzuri wake ni kwamba wewe unapata malipo hata kama uko kokote duniani. Unaweka account number pale ya benki ya namba utakayotaka uingiziwe pesa unapata. Kwa hiyo swali lako ni kwamba sio lazima uanze star 2. Unaweza ukaanzia star 3, star 4, star 5. Inategemea sokoni wewe unataka uingie vipi. Then tunatoka hapo tunakwenda kwenye swali la pili alouliza Bwana Jerry kutoka Bukoba kwamba mimi niko Bukoba naanzaje? Kwenye mfumo, wewe unapoanza biashara una uwezo wa kuifanya popote pale. Kwa maana gani? Tuna maduka ambayo yapo Bukoba, tuna maduka yako Mwanza, tuna maduka yapo kanda ya Ziwa, tuna maduka yapo Iringa, tuna maduka yapo Dar es Salaam, tuna maduka yapo Arusha, tuna maduka yako Mwanza. Wewe unapoanza biashara hii kupitia yale maduka ambayo yapo kule, wewe una uwezo wa kununua bidhaa kwa kutaja namba yako ya utambulisho. Na sisi tunatumia mfumo kwenye simu zetu unaitwa BF Suma Touch, program maalumu ambayo wewe inakuruhusu kuona kila kitu kinachoendelea, inafanya auditing, inafanya tathmini za kimahesabu kuona faida unaipataje, kuona bidhaa zinagharimikaje, shilingi ngapi na pointi zake zikoje, na mfumo wako wote. Kwa hiyo ukishakuwa huko pale Bukoba, wewe una uwezo wa kuifanya biashara vizuri. Kikubwa tu uwe chini ya usimamizi wa timu ambayo inajitambua, inayoweza kukupa maelezo ya kukupa wewe maendeleo kutokana na ambavyo unavyotaka kujifunza. Ugumu wa biashara hii ni kushindwa kuwa katika timu sahihi ya watu ambao wana viongozi wanaoweza kukupa unachokitaka kufanikiwa. Sawa? Kwa hiyo Bwana Jerry, jibu lako hapo liko hivyo. Kwa hiyo kuwa Bukoba sio tatizo sana. Maduka yapo Bukoba, lakini tunaweza tukafanya biashara kwa ukaribu sana kutoka kwetu pia ambao tuko Dar es Salaam na maendeleo mengine yakaendelea kutokea hapo. Yes, narudisha maiki kwa Bwana Felix kama kuna la ziada. Karibu sana Bwana Felix. Yes, asante sana Bwana Felix, nashukuru sana kwa mchango wako na modulation yako mzuri. Na kwa wasiomjua Felix bwana, Felix ana wiki 4 katika biashara ya BF Suma na atapata muda kidogo wa kuelezea historia yake. Ili kisikia historia yake itakuwa bora sana. Naam, Bwana Christopher, swali lako nimelisikia. Namsaidiaje mteja ambaye yuko nje ya mkoa nilipo na anapataje huduma? Tuna maduka ambayo yako katika mikoa. Kwa hiyo wewe utakapoingia kwenye mfumo utapewa namba za maduka yote, ni kufanya mawasiliano tu. Pap, mani mimi fulani TZ namba yangu hiyo hiyo umetuma, account namba yangu inasoma kwa jina fulani fulani. Ile bidhaa ambayo mtu anatakiwa kuipata pale, wewe unainunua kwa bei ya uwakala. Alafu pale dukani sasa, kama wana watu ambao wanaofanya delivery, wale watu ndio wanaoenda kuipeleka ile bidhaa kwa mteja. Lakini kama hutaki hizo stress, sisi tuko Dar es Salaam, ndio kitivo, ndio center. Ni rahisi kwetu kutuma bidhaa kwenda mkoa wowote Tanzania. Mimi nishatuma bidhaa kwenda Tanzania nzima, sina mkoa ambao sijautuma mpaka sasa hivi. Mpaka nje ya nchi tunatuma. Kwa hiyo yale maswali kwamba namsaidiaje huyu mgonjwa ambaye ana changamoto na mimi siko nje ya mkoa huu, tunawasiliana tu, bwana kiongozi, kuna mtu hapa ana changamoto 1 2 3 na amekubali product na ameshalipa. Tunamsaidiaje kupata hizo product bwana? Hapa Kariakoo Dar es Salaam tunachukua hizo product, tunazipackage vizuri, then zinafanywa shipping. Product zinatumwa kwa location ya mteja, zinaenda kwa usalama tu. Wewe ile faida yako uliyoipata wewe umeshaipata, huku utaambiwa tu bwana, product hii ilikwenda Songwe kwenda wapi, gharama yake shilingi fulani. Utachangia shilingi 10,000 hiyo ya usafiri au 8,000, mteja atapokea bidhaa zake. Kwa hiyo very simple question. Lakini pointi zako utazipata vipi kwamba wewe umefanya biashara na pointi umezipata? Baada ya kufanya biashara hiyo, sisi tutakusaidia kufanya manunuzi katika namba yako, ID namba yako kwa uaminifu, na hizo pointi utawekewa katika akaunti yako na bonus utaiona kwenye timu yako. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo tunapoianza tunakuwa ni familia, ni watu ambao tutashikana katika maisha yetu mpaka mwisho, sio ya one time, ni biashara ya long time. Kwa hiyo tunatengeneza mfumo wa biashara ambao utatufanya tuweze kuwa na maendeleo na mafanikio mpaka mwisho. Kwa hiyo tutasaidiana na kushikana. Popote utakapoona una changamoto, unapata mafunzo ya biashara na unapata mafunzo yako ya kukufanya uweze kuendelea. Yes, nafikiri Bwana Christopher swali lako limepata dimension nzuri ya kujibu.
Nashukuru, nashukuru mzee.
Yeah. Kama kuna mwenye swali zaidi, mimi nitafunga tu kwa kufanya closing remark ambayo nitanukuu mstari mmoja kutoka katika kitabu nachokipenda sana kinaitwa Think and Grow Rich, kimeandikwa na Napoleon Hill, chapa ya mwaka 1926 27. Kuna mstari mmoja unasema hivi: the miracle that have provided these blessings, miujiza ambayo imeleta mafanikio haya au imeleta mafanikio mengi katika dunia. Inasema hivi: we often hear politicians proclaiming the freedom of America when they solicit votes, but seldom do they take the time to devote sufficient effort to do the analysis of the source of nature of this freedom? Tunaona wanasiasa wengi wakiwa wanapiga kelele za kusema wanataka kuipa uhuru nchi ya Marekani. Hii story inayohadisiwa mwaka 1927. Lakini hatuoni wakiweka muda na nguvu zaidi katika kuangalia na kufanya tafiti ni jinsi gani ya kuwafanya watu hawa waweze kuwa na uhuru. Having no axe to grind, no God to express, no altar to motivate, to be carried out, have no privilege on going off into frank analysis of that mysterious abstract. Mysterious abstract. Greatly misunderstood, something which gives to every citizen of America more blessing and more opportunity to accumulate wealthy, more freedom of every nature than may be found in any other country. Kwa kifupi tu anasema hivi, haya mambo yanakuwa hayaeleweki na hayaelezeki ikiwa mtu atategemea mwanasiasa ampe maisha mazuri. Wewe unapotaka kufanya maendeleo kwenye maisha yako, usije ukaingia katika mtego wa kupambana na kulaumu serikali. Serikali, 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 serikali. Kuna mtu hata akiwa katika choo chake anajisaidia, haja yake imekuwa ngumu kwa sababu hajanywa maji, anaanza kutengeneza changamoto ya bowel movement na constipation, anapata shida na dalili za bawasir, anasema hii serikali ina matatizo kweli. Sasa serikali inahusika vipi na muhogo wako mkavu uliounywa bila maji? Inahusikaje serikali? Utakuja kuona ukitegemea politicians, wanasiasa wabadilishe maisha yako, utakufa kibudu, utakufa maskini. Wewe unatakiwa ujiulize, ni shoka gani napaswa nilishike kuanza kukata mti ninaoutaka ili nipate kuni na kivuli ninachokitaka. Wewe ndio shujaa wa kuendesha maisha yako. Baada ya kusema hayo, ningependa nimkaribishe Bwana Felix kwa sekunde 30 atuelezee historia yake kwa ufupi sana. Yeye ameipata vipi fursa ya BF Suma? Amepata vipi uwezo wa kutoka star 3? Nataka nielezee zaidi, ametoka vipi, amepata vipi uwezo wa kutoka star 2 kwenda star 3 ndani ya wiki 4 na kupata mafanikio hayo ameyapata, na alianzaje BF Suma katika namna ambayo jinsi ameanza. Felix, karibu sana kwa sekunde 30 tu uweze kutupa historia yako fupi. Karibu.
Okay, in short, mimi ndo naitwa Felix Chikaka na historia yangu kwenye kuingia BF Suma, niliingia nikiwa natokea kwenye kazi ya kuosha magari. Baada ya kuosha magari zaidi ya miaka kadhaa, nilipokuja kuipokea hii fursa, kitu ambacho kilikuja kichwani kwangu ni kwamba nilikuwa na njaa na hela. Nilikuwa na njaa na hela, then nilipokuja kupokea hii fursa, nilipitia kwenye mfumo ambao ulikuwa unanionyesha kwamba kupitia hii fursa nanufaika mimi, lakini pia wapo wanaonufaika katika mfumo huo. Lakini cha mwisho zaidi kilichokuja kunikosha ni kwamba kupitia hii mimi naenda kusaidia maisha ya watu wengi ambao wanateseka na changamoto za afya. Kwa hiyo kupitia hiyo mimi nikawa na shauku sana katika kufanya hicho. Ni nini kilitokea? Nilikaa kwenye mafunzo nikiwa nasikiliza kile, ni kama mbwa ambaye anasubiria nyama ya roast. Nilikuwa nasubiri mafunzo, huwezi amini, nilikuwa nakaa kupoteza muda sana kwa ajili ya kupata mafunzo. Nimeyapata mafunzo, then nikaingia kwenye action. Baada ya kuingia kwenye action, nimejikuta nimetengeneza hela hata kabla sijajiunga ndani ya fursa, na hiyo ilikuwa wiki yangu ya kwanza. Baada ya hapo, nilipokuja kupokea yale mafunzo niliyoyapata kwenye changamoto za afya, hasa kwenye changamoto ya viungo na mifupa, nilipoiva vizuri, hiyo ndo imenipeleka mimi spidi sana kiasi kwamba nina uwezo wa kutoa ushauri kwa mtu wa kumpa tiba na yeye mwenyewe akaamini kupitia ile tiba na ikamponya kwa sababu ya maelezo ambayo yanajitosheleza kwenye changamoto hiyo. Na hiki ndicho kimeniboost mimi kufika kwenye star 4, star 3 faster sana. Na nini siri kubwa iliyopo chini yake ni nini? Kiongozi ambaye nimempata ndiye kiongozi sahihi wa kuniongoza kwenye hizi njia. Kwa hiyo kupitia njia yake nimepita humo humo alipopita yeye, that's why nimefika hapa. Kwa hiyo mimi nikutie tu moyo wewe kijana, wewe ambaye umeiona hii fursa, kwamba kinachohitajika kwako ni utayari wako tu. Ukiwa tayari, kichwa chako kiko open kupokea na kusikiliza vile ambavyo unafundishwa, hautoboi hata wiki moja, wewe utakuwa champion zaidi yangu mimi, kwa sababu ile njaa ya mafanikio mimi niligeuza kuwa fursa ya kuelewa. That's why nimefika hapa. Niwapongeze tu wote mliohudhuria kipindi na niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki. Coach, unaweza kuterminate kipindi.
Yes, baada ya kusema hayo tunashukuru kwa kusikia testimony yako Bwana Felix Chikaka. Kwa hakika kila lenye mwanzo Lina mwisho wake na kila ambalo halijaanzwa lina utamu wake. Na ukitaka kujua utamu wa ngoma sharti uingie ndani uicheze. Usiulize watu wanachezaje nje, viuno vigumu, viuno havikatiki, la hasha. Ingia na wewe ukate, alafu tutajua cha kwako kina hali gani. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu, niseme tu mimi naitwa Mbaraka Mbwambo, ni professional international networker, lakini ni business mentor and business coach, lakini bila kusahau ni wellness consultant. Nawasaidia watu kutengeneza kipato kikubwa, lakini pia kutengeneza mifumo ambayo itakayosaidia waweze kuwasaidia mamilioni ya watu. Brighter life and better future, maisha mazuri ya leo na ya kesho ndio tunayotarajia. Fungua maiki yako tuweze kuagana popote ulipo. Leo ni siku ya Jumapili, eh? Lakini umeamua kutenga muda wako ili uweze kujifunza katika session hii. Hizi ni baraka ambazo umezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na dua ulizoziomba. Fungua maiki yako tuweze kuagana. Mkono wako wa kulia uweke kwenye moyo, nifuatishe nitakayoyasema katika hii dua ya pamoja ya ushindi. Sema sema hapo twende. Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
mimi ninaweza,
Mimi ninaweza.
mimi
Ninaweza.
Mimi
Mimi
sitakata tamaa.
sitakata tamaa.
Tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi
Ee Mwenyezi
nakuomba
Ee Mwenyezi
Amina, amina, amina. Baraka tele zikufike popote ulipo.
Amina.
Amina.
Nikutakia usiku mwema ndugu yangu. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Bye bye.
Bye.
Yo wage watu.
Bye, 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 bye.
Bye bye. Bye, niko na champion hapa. Bye bye. Bye bye.
Watu wengine tupo kwenye giza huko hata tuonekani jamani.
Bye bye. Eh bana, ndio tunaagana hivyo.
Uko na bosi wako.
Bye bye.
Ah, sasa.
Haya bana.
Bye Haruni.
Aruni naona.
Bye.
Champion.
Bye.